Karibu tena siku nyingine kwenye kipindi cha Dr. Chachu, kipindi cha kijamii na kisaikolojia, na kinakuja mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Kule kwenye IG Live wanaita Sato, lakini sisi Chachu tunasema ni siku ya Jumamosi. Lakini kabla ya yote nikutakie Ramadhani Karim wale Waislamu walioanza mfungo mtukufu wa Ramadhani duniani kote. Mfungo umeanza na Waislamu wameanza kufunga. Kwa hiyo kwa niaba ya Chachu, kwa niaba ya SNS nikutakie Ramadhani Karim na mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Dr. Chachu, ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya saikolojia, nilobobea kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Na kipindi kinaitwa Chachu na kipindi cha kijamii na kisaikolojia, na kinaruka hapa SNS kila siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Kama ilivyo ada, kila wiki huwa watazamaji wetu popote duniani wanaosikiliza kipindi cha Chachu wanaopitia changamoto mbalimbali za kijamii na kisaikolojia, wanatumia sauti zao katika kutueleza yale ambao wao yamewasibu. Kututumia sisi maana yake wanataka kupata msaada wapi pa kuanzia ili waishi maisha mapya katika changamoto ambayo yeye anakuwa anaipitia. Kwa hiyo wiki iliyopita na kila Jumatano na kila Jumamosi ya wiki iliyopita tuliwasikiliza watu tofauti tofauti waliotueleza yale ambayo yalikuwa yanawasibu na tuliwasaidia. Na mimi Dr. Chachu anatoa tu ushauri kidogo hapa, lakini nawashirikisha watazamaji wa kipindi cha Chachu wanaotazama na wenyewe kutoa maoni yao kwenye uwanja wetu wa comments. Lakini falsafa yetu ni moja tu, huwa hatusimangani, bali tunashauriana katika lugha iliyokuwa ya stara, katika lugha iliyokuwa ya staa, ili mradi tu tuweze kumsaidia yule mtu ambaye ametutumia sauti yake kutuelezea jambo ambalo yeye huwa linamtatiza. Lakini pia na wewe ambao unatazama, kama una jambo lolote ambalo linakutatiza, basi usisite kututumia sauti yako kwenye namba yetu ya WhatsApp, namba ya kipindi cha Chachu ambayo inapita kwenye skrini yako hapo chini. Lakini naweza pia nikakutajia kwa wale ambao wengine wanasema namba hii wao huwa hawaioni, yani imejificha sana. Namba yetu ni 0676 6309 01. Lakini kwa wale diaspora ambao wanaishi nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha alafu 255 676 6309 01. Na leo ni kama ilivyo ada yetu, tusikilize sauti ya dada mwenye miaka 39 ambaye alituambia, amenielezea kwamba alibakwa akiwa na miaka 15 na mtu aliyomsimamisha wakati akitoka shule. Alibakwa akazilai na akajikuta yuko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini sio tu kuzilai, alimwacha na ujauzito ambao alizaa mtoto ambaye hajui baba yake yuko wapi. Ni miaka mingi sana imepita, miaka takriban 20, lakini kitu ambacho kina click ndani ya kichwa chake kinamuumiza na hajui kitu gani cha kufanya. Athari ya tukio ambalo limejitokeza kwake linasababisha yeye kupata athari nyingine zaidi za kihisia na kiakili. Kwa mfano, ameweza kujichukia, kutopenda wanaume, kuchukia mpaka nchi yake ya Tanzania. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Dr. Chachu, tumsikilize huyu mwenzetu ambaye anapitia hii changamoto.
Stori yangu ni hivi dokta, mimi babangu alifariki. Alipofariki nilichukuliwa na kakaangu nikawaja kusoma Dar es Salaam. Kwa ninasoma, ina maana wakati baba anafariki nilipitiliza muda, kwa sababu nilikuwa nabaki na baba nyumbani. Babangu aliparalyze kama nikawa sihudhurii vizuri masomo shuleni, ikabidi baada ya baba kufariki kakaangu alinichukua akanileta Dar es Salaam. Nikaanza kusoma hapo, wanasoma shule moja inaitwa Mwananyamala Kisiwani. Anasoma hapo, lakini kuishi tulikuwa tunaishi kule kwa nani Magengeni, ile magenge makubwa yale pale nani Mwananyamala. Kaa kule basi, wakati natoka shuleni, bahati mbaya nilikutana na gari la mwanajeshi fulani, kasimamisha, kanisalimia, habari yako, kusalimiana, kamwamkia, kauliza, nikamwambia mimi natokea shule naenda nyumbani. Ananiambia naishi wapi? Nikamwambia hapo Magengeni. Basi mimi akasema okay sawa, akakata kona akaendelea, mimi nikaa naendelea naenda zangu nyumbani. Basi Yule alikuwa na kichochoro, nilipita pale, kumbe yule baba alishuka kwenye gari yake akaja ananifuata kwa nyuma. Nikamata akanitia kwa gari yake kweli. Kafanya alichokiweza kufanya, akanitupa kwenye makaburi ya Mwananyamala kwa Kopa pale. Watu wengi walijua mimi nimekufa. Baada ya hapo nilipelekwa Mwananyamala. Nilikuwa ni hivyo, kumbe baadaye nikawa nimeshapata mimba. Sikuweza kuendelea tena na shule. Niliponea Muhimbili basi nikawa nikatukula nilipopelekwa kutoka hapa, nikawa nimepelekwa Muhimbili. Nikaa huko, nimetoka nikaambiwa kwamba tayari nina mimba. Huyo mwanaume simjui, ina maana na mtoto ambaye simjui babake yupo. Kitu kilichofanya nimtafute ni hiki. Nimekuwa nawachukia wanaume sana. Nimekuwa nikiingia kwenye mahusiano sikai, na pia kwa kujichukia kwangu nimeona hata wanaume kama hawanipendi. Sasa hivi nilipata mwanaume, huyu mwanaume ni wewe, tatizo dini zetu tofauti, yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Ananiambia nibadilishe dini. Mwanzo kidogo alikuwa anaonekana anaelekea, lakini sasa hivi amekuwa ni kila siku ananibadilisha namba. Na nafikiri ameshabadilisha zaidi ya mara 4 au 5 na namba. Na kila ukimuuliza anakuambia simu yangu imepotea au hii simu ya rafiki yake. Kiukweli sasa nimekuwa naogopa kuingia kwenye mahusiano, mpaka nimefikia nimejichukia. Nikimwangalia mtoto ambaye akiniuliza baba yuko wapi nashindwa kujibu, nashindwa kumweleza. Mpaka leo hajui babake, wala mimi sijui babake. Sijui hata nifanye nini, kwa sababu sielewi dunia itaniwekaje na sijui dunia itanielewaje. Nimechukia, nimejichukia. Na mwanamume huyu wa sasa nilimwambia ukweli kwamba nilifanywa hivyo, ingawa bado anaonekana kwamba anajali, ananisalimia, anafanya nini, lakini simuoni hayupo sawa kama vile mwanzo, kwa sababu aliniuliza una mtoto, mbona mtoto huyu ulibeba mimba ukiwa mdogo, ina maana ulikuwa malaya sana. Nikamwambia hapana, tu ikabidi nimpe hicho kisa. Toka nimemwambia namuona hayupo sawa na mimi, sielewi sasa nifanye nini. Ila kwa ina maana nilikosea kumwambia au nikosa nini? Mmoja nilimpata akanivalisha pete ya uchumba, mwisho wa siku ananiambiaje, simtaki mtoto wako, mpeleke kwa baba yake. Nikamwambia nilimdanganya babake amekufa, akaniambia mpeleke kwenye kaburi la baba yake. Ingawa sikuweza kuendelea naye na uchumba uliishia hivyo.
Baada ya kusikiliza, natumai umesikiliza, umeona sauti ambavyo yenye hisia kali sana. Ameelezea kwa uchungu mkubwa. Hata mimi pia wakati nasikiliza kibinadamu nilisikia vibaya. Na we mtazamaji wetu pia na imani utakuwa kuna hisia fulani hivi zimekuingia. Mwishoni alishindwa kumalizia. Unaona kabisa hisia za maumivu makali na kilio juu yake, amelia mwishoni. Lakini kwenye hiyo sauti tumepata vitu gani? Matatizo gani ambayo mwenzetu yamemkumba, au baada ya tukio la yeye kubakwa akiwa na miaka 15, baada ya kuja kuishi na kaka yake kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kimasomo, Ni vitu gani vimejitokeza baada ya tukio hilo yeye kumtokea? Vitu vifuatavyo vichache vimejitokeza. Cha kwanza, anahisi kuwa wanaume hawampendi kabisa kwa sababu kila mahusiano ambayo anaanzisha yamekuwa yameleta migogoro. Lakini hebu umemsikia akisema kwamba kuna mwanaume alimchumbia akataka hata kumuoa, lakini akampa sharti moja kwamba mtoto arudi kwa baba yake. Akamdanganya kwamba yule mtoto amefariki. Akataka kuona kaburi la baba yake mtoto, ikashindikana. Ndoa ile ikayeyuka. Anatimiza miaka 39, anaingia katika utu uzima kisaikolojia. Ndoa ana, mchumba ana, mume ana. Lakini ameweza kujichukia yeye mwenyewe pia. Anajiona hajipendi tena. Anaona thamani yake kama mwanamke, utu wake kama mwanamke ulipotezwa na yule mtu ambaye alimbaka akiwa na miaka 15. Amefikia hatua ya kujichukia. Lakini vile vile mtoto hajui historia yake. Mtoto mkubwa na miaka sasa hivi ya takriban miaka 20, lakini akiuliza baba yake kujua historia, baba yake amemficha, hajamwambia chochote. Atamficha mpaka lini? Ndugu jamaa na marafiki wanaojua historia hiyo, si kwa kuweza kujua atamchukuliaje yeye mama yake ni mtu wa namna gani. Kuna mwanaume alimchukulia kama malaya hivi kwa sababu aliona na mtoto mkubwa na alizaa katika umri mdogo. Alipoamua kumwambia ukweli, ndio yule bwana akabadilisha namba za simu, akawa kila siku anatumia namba mpya na akaingia mitini katika namna ya kuweza kustopisha ule uhusiano wa kimapenzi ambao alikuwa ameuanzisha. Sasa haya ni baadhi tu ya vitu vichache ambapo huyu alitusikilizisha sauti yake, aliyotumia sauti vinamuumiza kichwa. Lakini vile vile anakuambia umri wake unakwenda miaka 39. Miaka 39 kwa mwanamke ni mkubwa sana. Haitabiki kipindi hiki alitamani awe na mwanamume wake, awe na ndoa yake, awe na familia yake, kwa sababu uwezo wa kuzaa nao. Lakini alibakwa. Mtu ambaye aliombaka alikuwa amevaa sare za jeshi la nchi fulani Tanzania. Akiwa katika gari akumhurumia binti mdogo wa miaka 15. Haijulikani yuko wapi sasa hivi, na hajui kama yule mtu alombaka alimpa ujauzito ambao hii ana mtoto naye. Inaumiza, eh? Wanawake kadhaa duniani wanapitia matatizo ya namna hii, hususan katika nchi za Kiafrika. Na matatizo haya yana madhara makubwa katika maisha yao ya baadaye. Kujichukia, kuchukia wanaume, kuchukia watu wanaokuzunguka, kujiona huna thamani ni vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikakupitia wewe ambaye umepitia matatizo ya namna hii. Huyu ni mmoja tu ambaye ameweza kujikaza kutusimulia yale ambayo yanamzonga, lakini simulizi yake inakuwa ni funzo kwa walio wengi ambao wamepitia lakini wanashindwa kusema. Kuna watu wanakufa na jakamoyo, kuna watu hii hali inawatesa kweli kweli katika maisha yao hapa duniani. Lakini simulizi hii ni funzo pia kwako wewe ambaye unaisikiliza. Inaweza kukupa tahadhari katika namna ya kulea watoto, inaweza kukupa tahadhari katika namna ya kujilinda wewe binafsi. Je, anapitia matatizo gani? Hapa inabidi tuanze kumfafanulia matatizo anayopitia na ni kitu gani cha kufanya. Kitaalamu, hii hali ya kujichukia, kutopenda wanaume, kuumia, kutothamini utu wake inaitwaje? Na ni matatizo haya yanatatulika ama hayatatuliki? Baki na mimi Dr. Chachu mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kujua hii changamoto ambayo huyu mtu mtazamaji wetu atumia sauti anayopitia ni changamoto gani. Kipindi ni cha kijamii na kisaikolojia, na mimi ni Dr. Chachu ambaye unaweza kunifollow Instagram kwa Dr_Chachu. Baki na mimi mpaka mwisho wa kipindi. Baada ya kusikiliza na mimi kukwambia kwa ufupi hayo machache ambayo ndugu yetu anapitia au kitu gani ambacho kinamsumbua. Sasa ile tatizo la huyu alilolipata akiwa na miaka 15, tatizo lake la kubakwa limemletea matatizo ya kisaikolojia yafuatayo. Tatizo la kwanza amepata tunasema ni post traumatic stress disorder. Post traumatic stress disorder ni matatizo ya kisaikolojia ambayo ya msongo wa mawazo ambao mtu anapata baada ya kupitia maumivu fulani hivi makali. Na yeye maumivu aliyopitia ni kubakwa katika umri mdogo. Sasa utajuaje kama hii ni post traumatic stress disorder? Tunasema kwamba post traumatic stress disorder kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, Alipata mtoto ambaye anamkumbusha machungu ya tukio ambalo yeye amelipata. Umemsikia hapo akisema anawaza namna gani mtoto anavyomuuliza kujua historia yake, baba yake, maisha yake aliyopita. Amepata mchumba ambaye amemdanganya kwamba mtoto huyo baba yake amefariki, lakini akamwonyesha kaburi la baba yake, ameshindwa kumwonyesha. Kuna machungu fulani anayapitia ambayo yanamleta katika maumivu makali na msongo mkubwa wa mawazo ambayo anasababisha kumsababishia hali ya yeye kuweza kujichukia na kujiona hana thamani tena. Lakini kitu kingine ambacho tunaonyesha msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ambaye anatazama kupitia SNS muda huu na alotumia kipindi cha alotumia sauti yake kwenye kipindi, anasema mtoto anataka kujua historia ya baba yake na yeye hawezi kumuonyesha, hawezi kumwambia, amemficha. Pata picha kama alipata ujauzito akiwa na miaka 15, leo hii mtoto atakuwa ni mkubwa mwenye miaka 20 na kuendelea. Kwa hiyo anataka kujua historia ya baba yake. Ni maumivu gani ambayo mwanamke huyu anayapitia pale ambapo mtoto wake anamsisitiza kutaka kujua shangazi, kutaka kujua baba zake wadogo, baba zake wakubwa, bibi yake upande wa baba na ndugu zake wengine upande wa baba. Ni maumivu makubwa sana ambayo anasababisha apate machungu yenye hisia kali juu ya tukio ambalo hawezi kulisahau, ambalo halijafutika kwenye akili yake. Lakini kitu kingine ambacho anapitia, anakuambia umri unazidi kwenda na anakosa mwenza wa kuweza kuishi naye. Na ukiangalia kuzaa ndani ya miaka 15, wanaume wanauliza maswali mengi sana. Hukusoma, ulikuanza haya mambo katika umri mdogo ama vinginevyo. Kwa hiyo ile hali ya kuwa na mtoto anajivunia kwamba ana mtoto, lakini tukio la kubakwa ambalo lisababisha kupata mtoto ni tukio ambalo limeshindwa kutoka kwenye akili yake. Sababu ni hizo. No. Kwa hiyo hiyo ni post traumatic stress disorder anapitia. Lakini kitu kingine ambacho kinamkabili sasa hivi mtu alitumia sauti ni poor self image. Ni ile namna gani yeye anakuwa na hali ya kujitafasiri tofauti kama binadamu, namna gani anaona utu wake, anajichukia, hajioni kama ana thamani, hajioni kama ni mwanamke bora, chochote anachokifanya kwake ni kibaya. Wanaume wakija kumfuata na kumwambia wanampenda, haamini kama kweli wanampenda. Amewachukia wanaume, amechukia mpaka nchi yake. Ameniambia mimi wakati na chat naye, amesema yeye hayuko Tanzania sasa hivi, lakini akifikia kurudi Tanzania anajisikia vibaya zaidi, kwa sababu kila mmoja atakayemwona anamuona yule tu mwenye sawa na yule alomfanyia hilo tatizo. Lakini akikutana na watu ambao wamevaa uniform au sare za jeshi lolote Tanzania, anajisikia vibaya zaidi na zaidi na zaidi, na hivyo basi inasababisha amekuwa na hofu ya mahusiano kiasi kwamba anajichukia yeye mwenyewe, amepata hofu. Kwa hiyo mahusiano yote yale ambayo anaingia, ameingia kwa wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo ni poor self image. Lakini kitu kingine, hadumu kwenye mahusiano kwa sababu anaingia kwenye mahusiano na wasiwasi na dukuduku na hali ya kutokujiamini, hali ya kuona kwamba huyu naye sije atakuwa kama yule, huyu naye sije akijua nilibaka ataniacha, huyu akijua nilizaa katika umri mdogo ataniacha, na vitu vinafanana na hivyo. Kwa vitu vyote hivi vichache ambavyo nimekwambia vinasababisha kumjengea hali ya kuwa na poor self image. Kwa hiyo matatizo hayo mawili ambayo ni post traumatic stress disorder na poor self image ndio vitu ambavyo vinamkabili mtazamaji wetu aliyotumia sauti yake. Lakini anataka msaada huyo, anataka kuweza kusaidika. Anasaidikaje? Kipindi hiki ambapo yeye anajichukia na anachukia wanaume, adumu katika mahusiano, tunasema bado yupo katika denial, yupo katika hali ya kupambana na ile tatizo ambalo limemkabili akiwa katika miaka 15, umri wa miaka 15. Lakini sasa hivi ameniambia na miaka 39, ni mtu mzima, anaelekea katika miaka ya 40. Kwa hiyo amekuwa mara mbili na point ya miaka yake ambao wakati anabakwa. Lakini pamoja na kwamba amekuwa mtu mzima, lakini tukio lake la wewe kuweza kubakwa akiwa na miaka 15 limekuwa gumu mno kufutika katika akili yake na limekuwa likimtesa sana endapo akilikumbuka. Atafanya yote mazuri, lakini hiyo limekuwa kovu katika moyo na akili ambayo ameshindwa kulisahau kabisa. Anahitaji msaada. Unanitazama, naomba tusaidiane kumshauri katika comments hapo, na imani atasikiliza kipindi na atasoma. Ila nasisitizaga kila wiki kwamba tusimsimange.
Kwa nini tusimsimange? Kwa sababu yeye anahitaji msaada. Ametutumia wanachachu, wana SNS ambao ni waungwana na wastaarabu. Inabidi tumshauri kwamba kitu alichopitia ni namna gani anaweza kukivuka. Kumtafuta mtaalamu mshauri wa saikolojia ni jambo zuri la kwanza ambao amelifanya, lakini aliishi tu katika kufanya kipindi cha Dr. Chachu. Mtu huyu anahitaji ile extensive counseling, counseling ya muda mrefu ili aweze kuweza kusaidiwa kucope na hii hali ambayo yeye imemkabili. Kwa hiyo tutamwambia kwamba anahitaji counselor huko alipo au popote pale ipo karibu, ambaye ni social counselor, ambaye ni experienced counselor, ili aweze kumfanyia huduma za unasihi, ushauri nasaha na saikolojia kwa muda mrefu ili aweze kumsaidia kutoka huko ambako alipo. Lakini pia anahitaji spiritual therapy, anahitaji huduma ya kiroho sasa katika namna ya kuweza kumrudisha kiimani. Kama Muislamu atumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuweza kujisamehe, kwa sababu hajajisamehe yeye mwenyewe kwa tukio ambalo limemkuta akiwa na miaka 15. Kitendo cha kujisamehe kunasababisha yeye aendelee kujichukia, kinasababisha aendelee kuchukia mwili wake, kusababisha aendelee kuona mwili wake hauna thamani tena. Kwa hiyo kama ni Mkristo basi atubu, aende kwa kasisi, kwa mchungaji, kwa padre ama kwa nabii ama mtume, aweze pia kuweza kutubu, kuungama na kuweza kujisamehe hiyo dhambi ambayo yeye hakuisababisha. Hajisamehe yeye, hamsamehe yule alomfanyia hilo tukio, na pia aweze kumsamehe mtoto wake, kuweza kumtakasa katika dhambi ambayo kama ni dhambi basi iweze kuisha na kuanza kuishi maisha mapya. Kwa hiyo hizo huduma mbili za huduma za kisaikolojia na huduma za kiroho zinatakiwa ziende pia sanjari katika namna ya kuweza kumsaidia, na akizipata vizuri, akipata yule mtu wa dini, labda ni shehe ama ni padre ama mchungaji mzuri, akamsaidia kutoka huko, akamfanyia spiritual therapy, na sisi watu wa saikolojia tukamfanyia ile counseling, tukamfanyia ile social therapy, psychosocial therapy, basi ataweza kutoka huko na kuweza kurudi. Atafurahia mahusiano, atafurahia wanaume na atapata mwanaume ambaye atakuwa amemfaa na ataimarika zaidi. Hata kama mahusiano yake yakipata changamoto, hatotafasiri kwamba ni sababu yeye kubakwa akiwa na miaka 15. Hapana, atatafasiri kama ni matatizo tu ya mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo wewe unanitazama na ambaye unatumia sauti, hapo ndio sehemu ya wewe kuanzia katika namna ya kuweza kushughulika na tatizo ambalo limekupata. Hii ni changamoto tu ambayo inaweza kuisha ukifata kitu ambacho Dr. Chachu amekwambia cha kufanya, lakini ukisoma yale ambayo watazamaji wetu wa Dr. Chachu watakuwa wamekwambia katika uwanja wetu wa comment. Hivyo basi, baada ya kumshauri hayo machache, nikusisitize pia wewe ambaye unatazama, kama una jambo lako, ni vema ukatutumia kwenye namba ambayo unaiona hapo chini, lakini pia namba hiyo naweza nikakusomea ni anza alama ya kujumlisha 255 676 63 09 01. Lakini ukitaka kunifuatilia Dr. Chachu ni follow Instagram kwenye Dr_Chachu. Kipindi cha Chachu ni kipindi ambacho kinahusika na huduma za kijamii na huduma za kisaikolojia, na mimi naendesha kipindi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya kisaikolojia, nilobobea kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Ni kusi endelea kusubscribe channel yetu SNS ili uweze kupata vipindi vingine vizuri zaidi vinavyowekwa kwenye channel yetu. Mpaka siku nyingine, mimi ni Dr. Chachu. Asante kwa kututazama.